Mimi taratibu za kila siku naangalia ibada hapa. Nikakutana nimemaliza kuangalia ibada, ikaja nani ya binti mmoja. Amefariki si miaka mitatu si minne. Amefariki, wamezika vizuri, wakaweka msiba, wamelia ndugu, wameomboleza, wakamaliza. Ndani ya miaka 4 wanashangaa piga hodi hodi, mzuri kabisa amesuka na nywele. Imo YouTube, imo ndugu zake wakaanza kushangaa, jamani. Wanamwangalia alama zake zote zipo. Mimi sikufahamu kunizika mimi. Mimi si hapa. Mwana tumishi akaja kabisa na akaongea hodi, alikufa kaacha watoto wawili. Akarudi amewasukia na rasta. Muona? Wakampokea. Wakaenda kwenye vyombo vya habari, wakaenda wakaeleza, jamani huyu mtu tulimzika. Hasa tunashangaa amekuja kupigia. Lakini tulimzika kabisa mwaka juzi. Wakaenda hapa kwenye kaburi, sio tukifuatilia. Walienda hapa kwenye kaburi wakaenda kuchimbua. Umeona? Wakabidi waende kwenye kaburi, wakaenda kalichimbua kaburi. Wakachimbua kwenye nani huko. Sasa hebu ona vitu kama hivi. Unaona kini macho wakati walilia kwamba amekufa na sura yake unaona ni hiyo hiyo. Sura yake ni hiyo hiyo, unaiona kabisa kwenye jeneza na nguo ni zenyewe, kumbe ni changa la macho. Mtu anakuja anatokezea mzima. Anatembea kukia kutokea sio wapi. Kasuka nywele. Ana akili zake zote anacheka tu. Yaani watumishi. Ujue kama, yani ndio ujue kama shetani ukiwa hauna nguvu ya Mungu anakufanyia mambo ya ajabu katika maisha yako. Atakufanyia kini macho, atakuchezea, akichoka na kubeba. Twende. Nimekuchezea cha kutosha hapa duniani. Twende chini. Unaenda chini bila kupenda. Unaenda kabisa kuona unaitwa tu fulani, be be be, unaifuata ile sauti mpaka unatokomea. Huku akija wanakuta umekufa. Kumbe kichwa kufa ni mzee ametoka kuzimu, kavikwa sura yako, akaweka pale kitandani. Jamani amelala mzima. Mungu wangu jamani amelala mzima huyu. Tumekula cha usiku jamani. Unaita kitu kingine. Mariamu, Mariamu umeenda. Yeah. Mariamu amechukuliwa na sauti. Kaenda anaitwa mpaka kashirize kama toko kochoa. Nguvu za giza zikamvuta mpaka atokomea. Umeona maajabu yapo duniani haya? Hizo ni nguvu za giza. Kama una nguvu ya Mungu utaitwa mno, huwezi kuinuka. Utaitwa mno, huwezi kuinuka. Akikazaa kuita moto utamlamba. Wewe kwa sababu una kitu ndani yako, una mamlaka ya Mungu ndani yako, una uwezo wa Mungu ndani yako, una utukufu wa Mungu ndani yako. Wataita mno, hakuna atakayeinuka kwenda msukule. Maana umevikwa chuma katika ulimwengu wa roho, umevikwa mamlaka kubwa katika ulimwengu wa roho. Roho yako imevikwa utukufu wa ajabu, unamwagika nguvu ya ajabu katika ulimwengu wa roho, na atakubeba. Huwezi kubebwa. Ndio maana Mungu sasa anaweka ibada kama hizi za kujazia vitu ili shetani maana hajahukumiwa. Bado yupo duniani hajahukumiwa. Atukuzwe mfalme. Anakujazia Mungu kila siku, anajua ni mwanadamu. Unaweza kaangusha. Anakuwekea tena wiki ijayo. Anakuwekea tena wiki ijayo, una mawazo ya dunia. Unaweza ukaangusha kupitia mawazo ya dunia. Unawekewa tena wiki hii. Unawekewa tena kujaza ndani yako. Atukuzwe mfalme semaje? Cha kuweza kukulinda usiku na mchana, cha kufanya uishi kwa amani. Mtu amejenga nyumba, anaishi kwa machituma, nyumba yako, pesa yako mwenyewe mama, kiwanja cha kwako umejenga, lakini unaishi kwa kuogopa nyumba yako. Nyumba yako imefanywa kuwa danguko la wachawi. Wachawi wamefanya kuwa hapo nyumba yako ndio mikutano yao wanaifanyia pale. Jamani, nyumba ya mambwa nayo mambwa. Toka toka kumbe sio mbwa. Wenzako wamekuja kufanya vikao vyao hapo. Wewe unasema mbwa. Yaani mimi usiku jamani, Mambo mengi kweli hapa yanakutana hapa yanakuja. Jamani mambwa wewe, vikao nenda kachukue mchanga umwage kama atakuja. Kachukue maji umwage kama atakuja, tunajua kama sio mbwa kumbe. Wanakuja unajua ni mbwa eti kama anakuja pita pita pale. Mambwa hivi yanazunguka zunguka. Kumbe ni yenyewe yanajigeuza kuwa maumbo ya mbwa. Acha watumishi wa Mungu na kuomba mwana mfalme Zumaridi yasikilize haya. Mungu wa Zumaridi ili akae ndani yako akupe moto. Atukuze mfalme Zumaridi. Akupe moto. Moto ukae ndani yako utulie. Atukuze mfalme. Angalia huko, tujue mmegeuka. Sasa msaidie tu. Atukuze mfalme Zumaridi. Atukuze tena Mungu chini ya jua. Akupe moto. Moto ukae ndani yako. Ili utembee, iwe ni njia panda, kanyaga. Iwe ni makaburi kwenda kuzika, kanyaga. Iwe ni wapi, iwe kisimani, kanyaga. Iwe umeenda wapi, kanyaga. Kwenye biashara zako, nenda. Iwe wapi, unakuwa na moto, ule moto unaua vile vitu. Unaua. Unaua, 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 unaua. Ile mfalme Zumaridi. Watu wanatembea mitaani wanakanyaga mavitu mabaya. Mamitego wanayakanyaga. Wanatembea tu, nauza biashara. Pitia, ameshapitia hapa leo. Mpaka ukamaliza biashara yako umepitia mangapi? Wenzako usiku kucha wamecheza. Wameacha laana zao hapo. Wameoga malaana yao wamemwagia hapo. Unafika tu piu, umepitia giza hilo. Wewe piu, umepitia tena hili. Wewe umepitia tena hapa, umepitia mpaka jioni. Unakuja na biashara yako imedorora. Yaani leo sijauza, umepitia mambo, umevaa. Umevaa mavazi mengi mno kwa siku moja. Umeona? Lakini kama una kitu ndani yako cha kimungu, popote pa unakanyaga. Sehemu ya makaburini ndio sehemu ya wachawi na waganga. Mabarabara mengi makaburini yamewekwa. Unaenda kwenye msiba, unaona manyumba sana. Unaona mavyungu, mavyungu na mavyungu, unaona hii jamani ya wachawi umeshabeba hapo. Mungu wangu, nimeshakanyaga, umeshavaa. Umeshavaa kitu katika roho. Unashangaa sasa unaanza kupewa mchawi. Shauri kwenda kuvalia makaburini. Unaona tu unaanza tu yani kuonekana tu haufai. Jamii wanaanza kukusema, jamii inakuona haufai, hauwezi kutoa neno kwa jamii kukusikiliza, yani hivyo. Mwanaume ukimwambia kitu anakuona kama vile takataka, yani hivyo. Kumbe umechukua laana mitaani, umechukua laana makaburini, umechukua laana njia panda, umechukua laana mashuleni huko, wanakwenda kuangia watu, umeenda kubeba. Sehemu kama hizo, sehemu yoyote yenye mikusanyiko ya watu, huwa wachawi wanapenda kwenda pale kufanya mambo yao ili akupate vizuri wewe mwanadamu. Sehemu yenye mikutano, wachawi wanaenda pale. Sehemu ya magurio, wachawi wanaenda pale. Sehemu ya makaburi, wachawi wanaenda pale. Sehemu za mashuleni, wachawi wanaenda pale. Yaani sehemu ambayo lazima wewe ufike hapo. Lazima mwanadamu afike akanyage ili abebe. Kwenye gulio lazima uende. Na mikutano haya lazima uende. Shuleni hata unasoma lazima uende. Umeona? Njia panda lazima upitie pale, huwezi kukwepa. Unapita pale njia panda unaenda zako. Kwa hiyo yani sehemu ambayo yani hapa lazima mtu apite. Una vitu vinawekwa, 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 vinawekwa. Unapitia mamikosi, unapitia mauchawi. Unaweza kuambiwa wewe mchawi, kumbe mtu ameenda kuoga pale ili asijulikane kama ameroga yeye. Anaenda roga njia panda na toa ile laana ya mtu kuua. Unapita unaivaa, inakuwa ndani yako. Unaanza kuhukumiwa umeua ili mwizi si nani nani. Mabaya yote yanakukumba kwa sababu uliyapitia pale njia panda, ukayavaa bila kujua wewe. Nafikiri bila Mungu hapa damu ni kilio tu hapa duniani. Bila Mungu ni majonzi, ni kilio, hakuna amani. Bila Mungu.
Hiyo. Unafikiri maiti ya kufa unakuja maiti imechoka na shida. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Kabisa mimi nakwambia utalia mpaka siku nakufa. Watakuta maiti yako inalia. Umeona umevaa mangapi tangu uko mtoto mpaka umekua, mpaka umefikia umri ulionao, umetembea, umevaa mamikosi mangapi barabarani, na umerogwa na wangapi kwenye mwili wako. Umeona yote hayo yamo ndani ya mwili. Mungu sasa ana tekniki ya kukusaidia. Anapoweka ibada kama hizi za kukupandia nguvu, ana kusudi na wewe. Anataka takataka zote. Ulipitia makaburi na kuzika, umevaa, umehudhuria misiba mingapi? Misiba mingi uliyohudhuria ni ya misukule. Misiba umehudhuria maafisi, wala sio wanadamu. Ukahudhuria kwenda kuzika fisi. Unashangaa mtu anamtokea, mimi mbona nipo? Mimi sijafa. Mimi nipo. Mwana mambo kama hayo. Acha mtumishi wa Mungu. Vitu kama hivi sasa tunatakiwa tumshawishi Mungu, tuiname. Tuiname tupokee cha kutulinda. Tuiname kabisa mbele za Mungu. Tuyakubali ambayo Mungu anatuelekeza ili tupokee kitu kutoka kwa Mungu kitusaidie. Maana bado tunaishi katika dunia hii iliyojaa giza. Kwa lazima Mungu atunyoshe mikono, atupe viatu vitukinge. Vitukinge kabisa. Tutembee kwa amani. Nuru itakapokuja juu yetu, tuwawekee na wenzetu nuru waipokee. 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 Peke yetu hatuwezi bila msaada wa Mungu. Mungu pekee ndiyo anayetuwezesha sisi wanadamu duniani. Mungu pekee ndiye anayetushindia sisi wanadamu duniani. Yeye ndiyo msaada wetu, ngao yetu, kimbilio letu. Bila yeye sisi si kitu hapa duniani.